Upande kidogo fulani una changamoto, ndo wanajaribu kuutumia huo kwenye mbinu zaidi, kwa sababu ukiangalia hata ule alienda alikaba, lakini alikabia macho. Kwa hiyo V-cross inapigwa tayari Jobu na Baka walikuwa mbele kidogo kiasi kwamba hawakuweza kummaki vizuri ile mtu ambaye alipiga ule mpira. Lakini pia unaona kumekuwa katikati kwenye eneo la kiungo mkabaji pia leo lina changamoto. Unajua baada ya kutolewa Hamza nadhani alipata majeraha. Alipotolewa Hamza ameingia Sheani, Sheani amepanda mbele, alafu Fei Toto ameshuka chini. Sasa unajua Fei ni mtu ambaye ana utashi sana wa kutaka kwenda kusukuma zaidi mashambulizi kuliko kulinda. Kwa hiyo bado pale kati kumekosa mtu wa kufanya kazi chafu. Na hata ukiangalia mpira wenyewe hawa jamaa baada ya mabadiliko yale kuanzia dakika 20 kuja huku wamecheza sana, na ndio maana mpaka unaona wameongoza kwa possession na miliki ya kwa asilimia 51 wakati sisi tukiwa na asilimia 49. Kwa hiyo ni mechi ambayo kidogo iko 50-50, lakini sisi uzuri leo tunatumia nafasi vizuri. Kwa mfano ukiangalia nafasi zilizotumia Mzize si nafasi nyepesi sana kama ukiziangalia kirahisi. Ni nafasi ambazo zilikuwa ngumu sana kwa sababu imepiga posti wakati inarudi, yeye ilikuwa rahisi kuweza kukaa na kumalizia ule mpira. Kwa hiyo bado naona kuna changamoto hususan eneo la kati, lakini pia hata ukimwangalia Shabalala leo unaona kama yupo kwenye ile rhythm yake tulomzoea. Lakini pia kitu ambacho kinanipa wasiwasi leo ni namna ya utekelezaji wa majukumu. Unajua tulikuwa tunamzoea hii timu anaiendesha zaidi Mudathiru pamoja na Fei.
Ni Mudathir Yahya.
Lakini leo naona kama Mudathiru naye hayupo kwenye kile kiwango kama tulivyozoea. Sasa inawezekana labda ni uchovu. Unajua hizi mechi zinakuwa zinachezwa kwa muda wa siku mbili na mazoezi umo umo. Inawezekana labda ka uchovu kutokana na mechi ile iliyopita alitumika sana, alitumia energy nyingi sana kwenye mechi iliyopita. Lakini na imani mechi hii tunakwenda kushinda, lakini kazi tunayo kwa sababu bado wamepata ile goli. Sasa hivi watarudi watajilipua wakiamini kwamba hatuna cha kupoteza na linawezekana. Na tukipunguza makosa katikati, hata mwanzo nilisema hapa tulikuwa tuna makosa katikati hata mechi zile zilizopita. Sema ilikuwa kidogo Kagoma alikuwa anajaribu sana kuzuia ile mirija ya makosa yetu. Lakini leo unaona kwenye eneo la kiungo mkabaji, kwangu mimi nilizani kama ametoka kama alivyotoka Hamza, basi yule Pipino kwa sababu yupo kwenye wachezaji wa akiba angeingia, naona angeweza kulikaba lile, lakini labda inawezekana ukubwa wa jeraha alopata siku ile, labda walimu wameona wampumzishe.
FM kutoka Tabata.